Wa JKU Habari Online TV, tukiwa tupo katika majukumu yetu ya kawaida, ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi lina majukumu mbalimbali ambayo ndiyo miongoni mwa majukumu yake makubwa, ikiwemo ulinzi, uzalishaji mali, lakini na utekelezaji wa maagizo mbalimbali ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo hii tumebahatika ama tupo katika maeneo ya Mwanakwerekwe. Tukumbuke kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU limekabidhiwa mradi mkubwa wa ujenzi wa soko kuu la Mwanakwerekwe kwa takriban shilingi bilioni 27 zinaendelea kutumika katika ujenzi wa soko hili. Na hivi sasa tupo katika maeneo haya ya Mwanakwerekwe ambapo nyuma yangu huku kama linavyoonekana soko la Mwanakwerekwe lipo katika hatua za mwisho katika umalizaji wa soko hili, na hivi karibuni tu wananchi watapata fursa ya kuweza kuyatumia maeneo haya kama ni maeneo yao rasmi ya kuweza kufanya biashara. Tukumbuke kwamba ni zaidi ya wananchi 5,000 ambao wataweza kulitumia soko hili wa Zanzibar, lakini na hata nje ya Zanzibar. Tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye pia ni kamanda mkuu wa idara maalum za SMZ Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi linatosha na linafaa katika utekelezaji wa miradi mikubwa ya kimkakati kama miradi ya ujenzi wa masoko haya ya kisasa. Pia tumpongeze Afande Kanali Makame Abdallah Daima kwa jitihada zake na kuona kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi ndio sehemu sahihi na ndio jeshi pekee ambalo linaweza kufanya utekelezaji wa miradi mikubwa kama hii. Na pia maafisa wapiganaji na vijana ujenzi wa taifa ambao wao kwa pamoja wameungana kuhakikisha kwamba soko hili linaenda katika ubora lakini linakamilika kwa vile viwango ambavyo vinakubalika. Tukumbuke kwamba soko hili linatengenezwa kwa ubora lakini pia kwa muda uliopangwa. Mtazamaji, tutaenda kukuchambulia kitu kimoja kimoja ama eneo moja badala ya jingine la ujenzi wa soko hili, na tuone kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi sasa hivi limekuwa ni tegemeo kubwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hasa katika utekelezaji wa miradi mikubwa kama hii. Na hapa tupo katika majukumu yetu ya kawaida ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU limekabidhiwa mradi mkubwa wa ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe ambapo wanaendelea nalo. Si Jeshi la Kujenga Uchumi katika mradi huu tu, lakini kuna miradi mbalimbali ambayo Jeshi la Kujenga Uchumi limekabidhiwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika kipindi hichi cha awamu ya 8, Jeshi la Kujenga Uchumi katika utekelezaji wa mradi huu wa soko hili kuu la Mwanakwerekwe ambalo ni tegemeo kubwa kwa wananchi wasiopungua 5,000 na zaidi. Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi likitekeleza maagizo haya ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na leo hii taenda kukuchambulia eneo moja moja la soko hili la Mwanakwerekwe ambalo Jeshi la Kujenga Uchumi ndio wasimamizi ama ndio wajenzi wa soko hili. Tumeweza kuona mazingira ya nje, lakini sasa hivi tupo katika moja ya eneo la ndani katika soko hili, na hapa tupo katika maeneo ya vizimba ambavyo ni miongoni mwa eneo la soko hili. Hapa wananchi wataweza kutumia, kila sehemu moja itakuwa na mwananchi mmoja ambaye anaweza kufanya biashara kwa utulivu, lakini katika eneo ambalo ni bora zaidi, lakini lipo salama. Tutaepuka ile changamoto ya kufanya biashara katika maeneo yasiyo rasmi ambayo serikali haikubali kufanya biashara katika maeneo hayo. Tuipongeze kwanza serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa chini ya kamanda mkuu wa idara maalum Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuona kwamba anawatafutia mwarobaini ile ya zile changamoto ambazo wananchi katika wafanyabiashara walikuwa wanakutana nazo. Hii ni ground floor, kuna underground, lakini hii ni ground floor ambayo Kwanza wananchi wataweza kuingia katika eneo hili kuweza kufanya biashara, lakini na wale ambao watapata fursa ya kulitumia soko hili katika kujitafutia bidhaa mbalimbali zinazopatikana katika soko hili ambalo ni hatua ya mwisho mwisho sana. Jeshi la Kujenga Uchumi ni siku chache tu tayari wataenda kulikabidhi na kuweza kuanza kutumika. Tuipongeze serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya kamanda mkuu wa idara maalum ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Lakini pia shukrani za pekee ziwaendee Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU kwa jitihada wanazozifanya na wanazozionyesha kwa serikali yao. Lakini pia ni majukumu ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambayo yeye ameyatoa kwa Jeshi la Kujenga Uchumi, na tuone kwamba vijana, maafisa, wapiganaji na wote wana JKU wameungana kwa pamoja kuhakikisha kwamba soko hili linamaliza kwa wakati, lakini si wakati tu, na kwa ubora unaokubalika. Endelea kutufuatilia, usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu. Asante sana.